Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dkt. Charles Tizeba ametoa onyo kwa baadhi ya watu wanaotoa kauli za kubeza maonyesho ya Nane Nane na kuwataka kuacha kupotosha umma kuhusu umuhimu wake kwa wakulima na wafugaji nchini. Waziri Tizeba amesema hali hiyo ikiachwa iendelee inaweza kusababisha wakulima na wafugaji kukata tamaa na kujikuta wakikosa fursa ya kupata elimu na matumizi ya teknolojia mpya za kilimo na ufugaji. Mwandishi wetu Shaban Kwaka anaripoti kamili kutoka Dodoma.
Kauli ya waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba imejiri katika mashindano maalum ya kitaifa ya sita yanayohusisha mifugo ya aina mbalimbali ambayo hufanyika kila mwaka katika viwanja vya Nzuguni nje kidogo ya mji wa Dodoma.
Wako watu wameanza kupiga mkelele kwamba hivi haya maonyesho yana maana gani, haya yana maana gani haya? Na nadhani wanaosema hivyo ni wale ambao hawajafika kwenye haya maonyesho. Ukifika hapa utauona umuhimu moja kwa moja. Labda uwe umetoka huko na lengo la kuja kutafuta makosa.
Salamu kwa chombo cha udhibiti wa wataalamu wa mifugo ambao wamejikita katika ujasiriamali zaidi na kusahau majukumu yao zikafuata.
Wafugaji wala hawajui kwamba kuna chombo cha udhibiti wa wataalamu wetu wa mifugo hapa nchini, kwa sababu chombo hiki hakijajipambanua vya kutosha, hakijadhibiti mwenendo wa watu kinaowasajili. Sasa niombe nitumie nafasi hii kumtaka mtendaji mkuu wa hii council, hebu watengeneze program na tuielewe wote ya namna gani watakavyosimamia huduma za ugani kwenye ngazi za vijiji, wasibaki ni baraza la kukaa Dar es Salaam.
Suala la taifa la Watanzania kuwa miongoni mwa mataifa yenye mifugo mingi, lakini pia ni miongoni mwa nchi za mwisho kabisa kwa kula nyama, likaonekana kumbugudhi na kumkatisha tamaa Waziri Tizeba.
Tutoke basi kwenye hiyo nafasi ya tatu kutoka mkiani, angalau tufike katikati kwa kiwango cha kula nyama kwa mwaka kwa Mtanzania. Tukila nyama sana, si ndio ufugaji utakuwa na maana?
Ukiachilia mbali haya ya waziri mwenye dhamana ya mifugo nchini, wafugaji nao wanalia na kero lukuki zinazoiandama sekta hiyo ya mifugo nchini.
Hizo labda wakulima tu, baadhi ya wakulima wanakuwa wanalima mpaka kwenye maeneo ambayo tunayofugia. Sasa inakuwa na changamoto ya kulishi, ya kuwa na mizozo kidogo, lakini tunaitatua tunamaliza vizuri tu.
Lakini changamoto kuhusu ardhi hiyo bado inasumbua. Sasa hii unapoitwa mjasiriamali, mfugaji mdogo, huwezi kupiga hatua hata siku moja. Kwa sababu unapokuwa na hela leo, unapokihitaji kile kitu, ukipati kwa wakati huo huo, utaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu.
Sifa kubwa alionayo, amezalisha ndama 100 ambao tayari.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.